Kama uliwahi kusikia kuwa Askofu Gwajima ambaye ni mgombea wa ubunge kwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kule Kawe aliwahi kumshambulia kiongozi wa kanisa Katoliki Dar es Salaam Kardinali Pengo, na hukuwahi kusikia maneno hayo ama hata kuona video hiyo, leo hii video hiyo imevujishwa tena mtandaoni na ndiyo hii hapa. Fuatilia mpaka mwisho useme kama kweli Gwajima alimshambulia ama alikuwa anasema tu kiungwana.
Nchi yetu sasa imepeleka mswada wa mahakama ya kadhi kule bungeni kwamba nchi yetu itambue mahakama za kadhi zitakazokuwa of course ni kweli zinawahukumu Waislamu peke yao. Nikwambie mfano mzuri. Mtu ni Muislamu huyu, ameona sasa leo anapelekwa kwenye mahakama ya kadhi kuhukumiwa. Alafu njiani pale akiwa kwenye mahakama ya kadhi anakwenda akakutana na mwinjilisti wa Kikristo, akampiga gombo kwa jina la Yesu, akaamua kuokoka. Akasema kwa kuwa nimekuwa Mkristo na sheria ya Tanzania inamruhusu mtu yoyote kubadilisha dini wakati wowote, iwe ni saa 6 au ni saa 8. Wakati naelekea mahakama ya kadhi kuhukumiwa, nimeokoka, nimeingia ufufuo na uzima, kwa hiyo sihukumiwi tena na mahakama ya kadhi. Kwa hiyo huyo mtu anakuja ufufuo na uzima, anakuja kupiga majeshi majeshi. Kwa vyovyote vile Waislamu wale wataona kwamba huyu bwana ni geresha, anakwepa mahakama ya kadhi, tumfuate pale ufufuo na uzima tukambebe. Na sisi ufufuo na uzima tutakataa, tutasema ameokoka. Nisikilizie mziki wake sasa. Unaona maneno hayo sasa, nisikilizie mziki wake. Sisi tumesema bwana huyu ni majeshi ya Bwana, nao wanasema huyu ni mwana wa Subhana wa Taala wa Barakat, na sisi tunasema huyu ni wa Yehova. Hao wanasema huyu ni wa Allah, ni wa Yehova, ni wa Yehova, ni wa Yehova. Hey, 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 hey. Tayari moto unawaka, matatizo yanatokea. Na kwa sababu hiyo ninalitaka bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na spika wake na wabunge wake kwamba msilogwe wala msijaribu kabisa kuingiza mambo ya kidini kwenye sheria ambayo ni secular. Tuacheni vile vile kwa Injili Waislamu na wao ndugu zetu na wao wahubiri Uislamu vile vile, na sisi tupige gombo vile vile ili tuwe huru kila mtu kwa wakati wake. Mpuuzi mmoja, mjinga mmoja, asiyefaa mmoja anaitwa Askofu Pengo, ambaye juzi juzi aliropoka kwa sababu ya kula chakula chake, sio alikula nini, anasema hovyo hovyo. Mimi nasema rasmi, naitwa Gwajima, namuita mpuuzi yule, namuita hafai yule. Maaskofu wenzake wakiwemo wa kanisa Katoliki, ikiwemo Teki, ikiwemo CCT, ikiwemo CPCT, wamekubaliana vizuri, na yeye mwenyewe amesaini ule mkataba. Sijui kala maharage ya wapi yule, sijui kazeeka yule, nilikuwa na mheshimu mimi, si mheshimu tena, na namtangazia na kila mtu mwenye akili timamu, awe Mkatoliki, awe Mprotestanti, awe Mpentekoste, usimheshimu Pengo, amejishushia heshima yake yeye mwenyewe. Maaskofu wote wamekubaliana, lakini yeye analewalewa na kubwayabwaya, anakuja kinyume na tamko la maaskofu. Mheshimiwa Askofu Pengo, pokea ujumbe wangu leo, hufai kabisa. Kama ingewezekana uache huo uaskofu, uwe mkulima wa kawaida. Umeliaibisha kanisa Katoliki, kanisa lililotulea, kanisa lenye heshima, kanisa lenye hadhi, umeliaibisha sana. Haufai mzee, ondoka mzee, kalale mzee, ishia zako mzee. Hii ni saa ya ufufuo na uzima. Wi. Inawezekana umezeeka, inawezekana hauwezi tena, inawezekana kuna mtu unayempigia debe, inawezekana umekwisha. Huwezi kuja kinyume na maaskofu wenzako wote wa kanisa Katoliki. Unawaaibisha, unawaaibisha maaskofu wote wa kanisa Katoliki. Pengo anawaaibisha maaskofu wote wa CCT. Pengo anawaaibisha maaskofu wote wa CPCT. Pengo anawaaibisha Wakristo wote wa Tanzania. Pengo anawaaibisha. Pengo umeaibisha, umekuwa kama mtoto mdogo aliyevaa pampas Anabebwa na mama, hajui cha kufanya. Wote wametamka hayo, lakini wewe peke yako umekuwa mlevi katika nchi, umekuwa hufai katika nchi. Na nakutangazia, mimi naitwa Gwajima wa ufufuo na uzima, na ukome. Basi sasa ujumbe umefika, roho imetulia sasa, tunaweza kuomba sasa. Nimempa zake, nimempa vipande vyake, nimempa shilingi zake. Nimeona Bwana kulala nikiwa nimemkopesha kopesha, hapana Bwana, nimemlipa keshi, sio kwa installment, nimempa keshi zake. Lakini kanisa Tanzania, iwe ni kanisa Katoliki, iwe ni Pentekoste, litanawiri katika Tanzania. Wabarikiwe maaskofu wa kanisa Katoliki walilolikataa, wabarikiwe maaskofu wa CCT waliolikataa, wabarikiwe maaskofu wa CPCT waliolikataa. Akapate matatizo Pengo aliyekubali na kuwasaiti wenzako. Na waamuru malaika kwa jina Yesu, nendeni kwa Pengo, mpigeni kipigo, kwenye mstari, mumrudishe kwenye mstari, awe mtumishi wa Mungu sawa sawa kama alivyokuwa zamani. Ewe Pengo usiye na akili, ni nani aliyekuloga?
Lakini hata hivyo, hii ndiyo kauli na msimamo wa Kardinali Pengo kuhusu waraka wa Baraza la Maaskofu iliyopelekea Gwajima kumshambulia.
Kardinali Pengo ameyasema hayo katika mahojiano maalum na TBC kuhusu tamko la Jukwaa la Kikristo Tanzania linaloundwa na Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, Jumuiya ya Kikristo CCT pamoja na Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT, linalowataka waumini wa madhehebu hayo kupiga kura ya hapana kwa katiba inayopendekezwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Doreen Mlai.
Ikiwa ni siku moja baada ya waraka uliosomwa kwenye makanisa ya Katoliki Tanzania kuhusu upigaji kura wa katiba inayopendekezwa, TBC imepiga hodi katika kanisa la Mtakatifu Joseph, Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kufanya mahojiano maalum na Kardinali Pengo. Je, Kardinali amezungumziaje kuhusu suala la waraka huo na nini wito wake kwa Tanzania?
Neno langu lakini kuhusu barua hiyo ya maaskofu ni kwamba nadhani ile conclusion walioifikia ni wamekwenda mbali mno. It's going too far. Sikubaliani kwa sababu ile nani ya conclusion, kama nilivyosema, conclusion inakwenda mbali mno. The conclusion goes too far. Lakini mambo mengine walio ya analyze, hayo sina shida nayo. Sina shida nayo. Ni waraka ambao unatoa hali halisi katika taifa. Labda vitu vingine vimekuwa exaggerated, lakini kwa ujumla wake waraka usingefikia kwenye kusema lazima mfanye hivi, lazima mfanye hivi, nisingekuwa na ugomvi nao. Ni njia nzuri ya kuelimisha watu waweze wakaona kuna ubaya gani, lakini kuna uzuri gani, alafu wao watu wenyewe wakaamua, na ikiwa hivyo wala nisingekuwa na ugomvi wowote. Ni muhimu kwanza kwa usome wa waraka wa Baraza Maaskofu au hata kwa kusikia wauelewe inavyotakiwa. Na neno muhimu kabisa ambalo ni la kutambua ni kwamba waraka wenyewe unatoa mambo ya msingi ambayo tunahitaji tuyatafakari. Kwa mfano kuhusu nguvu zilizotumika katika kutengeneza nani katiba, sijui na vitu gani ya mapendekezo, mambo kama hayo maaskofu wameyatoa, ambayo ni halali kabisa kuyajua na kuanza kutafakari.
Hata hivyo, Kardinali Pengo akazungumzia kuhusu majukumu ya viongozi wa dini.
Kiongozi wa dini hapaswi kumpeleka mtu na kusema ni lazima ufanye hivi wakati wowote, hata ingekuwa katika mazingira haya. Lakini zaidi ni kwamba ni katika mazingira haya, ukifikisha hiyo, manake na viongozi wa dini zingine na madhehebu mengine wataanza kwenda hivi na watakuwa na position labda kinyume chako. Sasa kama dini zikifikia hatua ya kuwafanya waamini wake watende hili na wengine watende kinyume cha ile, Hali ya kitaifa, umoja wa taifa unahatarika kabisa. Na ndio ni umoja wa taifa, alafu inakuwa watu wenyewe wamegawanywa kutokana na misimamo yao ya kidini. Hiyo si safi katika nafasi yoyote ile, lakini hasa kwa wakati huu.
Baadhi ya mapadri katika parokia mbalimbali nchini jana walizisoma waraka maalum uliowataka waumini kuisoma na kuelewa katiba inayopendekezwa na baadaye kuipigia kura ya hapana kwa kile kinachoelezwa kuwa haikujumuisha vipengele vingi muhimu.